Wanawake wasiopungua 92,491 wamefikiwa na kituo cha msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto WLAC wakihitaji msaada wa kisheria katika kipindi cha miaka 30 iliyopita kutokana na kukabiliwa na matatizo kwenye ndoa zao, mirathi na umiliki wa ardhi. Mkurugenzi mtendaji wa WLAC Bi Theodosia Muhula ameiambia Kurasa leo kwamba kati ya hao wanawake 13,741 waliokuwa na kesi zao mahakamani na kusimamiwa na mawakili na wanasheria kutoka WLAC, kesi zao walishinda, huku mashauri 32,319 yalimalizwa kwa njia ya usuluhishi.
Kwenye swala la ndoa, pamoja na matatizo mengine au changamoto nyingine ambazo zinajitokeza, mwisho wa siku utakuta kwamba kuna masuala mazima ya mgawanyo wa mali, kuna masuala mazima ya umiliki wa mali. Kwenye mirathi ni hivyo hivyo. Utakuta kwamba mwisho wa siku kuna masuala mazima ya mali zilizokuwepo ziweze kugawanywa kwa warithi. Na kwenye masuala ya ardhi utakuta pia kuna wanawake ambao unakuta kwamba wanakuwa wamedhulumiwa haki yao ya kumiliki mali. Kwa hiyo katika mashauri haya, na hii imejionyesha hasa katika miaka ya 2009 mpaka mwaka 2018, tumeweza kuona kwamba mashauri mengi ambayo yanakuja ni wanawake wanajaribu kutafuta, wanajaribu kudai haki zao za umiliki wa mali. Na hii inatokana na elimu kubwa ambayo tumeweza kuifanya katika masuala mazima ya umiliki wa mali.